Mashirika yasiyokuwa kiserikali NGO wamefanya mkutano na uongozi wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyokuwa kiserikali mkoani Kigoma katika ukumbi wa Kigoma Social Hall.
Makofi. Wa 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 wa. Vinginevyo tunaweza tukasema Kigoma ya sasa sio kama ya zamani.
Naye mjumbe wa Wanakongo mkoani Kigoma ndugu Alex Ruoga ameeleza changamoto wanazokumbana nazo katika utendaji kazi.
Tumekuwa na changamoto kadha wa kadha tunazokutana nazo hasa katika mkoa wetu wa Kigoma, lakini pia ambazo zinatufanya kutofautiana kwenye utekelezaji na mashirika ya wenzetu hasa mashirika ya kimataifa. Lakini pia kutekelezwa kwetu huko, changamoto zetu zinatofautiana kulingana na hali ya uchumi. Wenzetu wa mashirika ya kimataifa wanakuwa na bajeti za moja kwa moja kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini sisi wengine tunakuwa hatuna bajeti. Sasa tunapokutana huko mtaani kwa wananchi, wananchi wanakuwa na mitazamo miwili tofauti, kwa sababu mmoja amekuja ana bajeti na mwingine anakuja kwa maneno matupu. Kuna mashirika ya kimataifa ambayo yamekosa tayari fedha za kuendelea kufanya shughuli katika maeneo mbalimbali hasa katika nchi yetu ya Tanzania baada ya utawala mpya wa serikali ya Marekani kuingia madarakani. Kuna baadhi ya ruzuku zimesitishwa. Kwa hiyo zile shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika katika mkoa wetu hazifanyiki tena kwa wakati, zimesimama. Hivyo basi, kama ambavyo tumekuwa tunalia, lakini pia tunaomba katika vikao mbalimbali kwamba wenzetu hawa wa kimataifa wanapokuja katika maeneo yetu ni vizuri kwa mujibu wa sheria ya NGO 2022 inawataka kutujengea uwezo. Na kwa nini watujengee uwezo? Ni kama hii ambayo imetokea, kama ingekuwa imetokea lakini sisi tumeshajengea uwezo tayari, yale majukumu tungeendelea kuyafanya hata kama wao wangekuwa hawapo. Kwa hiyo tunarudisha rai yetu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya huko katika maeneo yao na wakurugenzi, kwamba tuone namna ya uzingatiwaji wa sheria ya NGO ili hawa wanapokuja kutoka kama NGO za kimataifa basi watujengee uwezo ili wanapomaliza wakati wao sisi tubaki tunaendelea kufanya kazi. Lakini pia kumekuwa na changamoto hata pale wanapotaka kufanya kazi na sisi, wamekuwa na masharti magumu, wanataka mpaka aidha uwe na sijui fedha kiasi gani na nini, lakini sisi uwezo wetu tunaujua. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona wanaokuja kufanya shughuli hapa ni mashirika mengine kutoka maeneo mengine ambayo nayo pia yanakuja kwa mlengo ule ule, wamefuata bajeti, bajeti inapokata nao pia wanaondoka, wanarudi kwao, sisi tunabaki tunatazamana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kwa leo na salamu zetu tumeona tuje na kauli hii kuomba kusaidiwa waheshimiwa hawa wa mashirika ya kimataifa kutambua umuhimu wa kutujengea uwezo. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya wakurugenzi hata walioko humu ndani. Kuna vikao vingi kwa mujibu wa mwongozo ule wa uratibu wa mashirika ya kiserikali, tunapashwa kuwa tumekuwa kama wakurugenzi wa mashirika tumekuwa aidha kushiriki na kushirikishwa na kutoa mawazo yetu. Kwa mfano, kuna vikao vile vya ODC, kuna DCC, kuna RCC, kuna wakurugenzi hata walio wengi wanaweza kawa hajui hivyo vikao katika maeneo yetu, lakini ukiangalia mwongozo wa uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali wa uliotolewa Septemba Agosti 2024 unaelekeza hayo. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa wasajili wasaidizi, wakurugenzi wote kwa pamoja tukasome ule mwongozo ili wote kwa pamoja tuweze kutembea sambamba katika kuhakikisha wananchi wetu tunaowahudumia tunaenda sambamba, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha swala zima la maendeleo linakwenda pamoja.
Mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyokuwa kiserikali ndugu Hajati Mwantumu Mahiza Ameeleza kuwepo kwa mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali ikiwa ni mashirika yaliyosajiliwa mkoani Kigoma ni 195, mashirika yaliyolipa ada ni mashirika 25 tu. Hivyo kuwepo kwa mashirika ambayo kazi zao hazionekani ni sambamba na mashirika yasiyojulikana lakini bado yanafanya kazi.
Malengo yetu na madhumuni yanafanana. Bodi ninayoiongoza ina mashirika takriban 10,449. Mashirika hayo yako kwenye mtawanyo mbalimbali. Kigoma unayo mashirika 193 yaliyosajiliwa kwa mujibu wa takwimu tulizonazo. Mashirika ya kitaifa national unayo 143. Mashirika ambayo yamesajiliwa kwenye ngazi ya wilaya ni mashirika kwenye ngazi ya mkoa ni 19, mashirika kwenye wilaya ni 18, mashirika ya kimataifa ni 13, lakini mashirika yanayolipa ada ni 25 tu kati ya hayo 193. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jingine ni kazi zinazofanywa na mashirika haya. Natambua mashirika haya baadhi yao yanafanya kazi nzuri za kupigiwa mifano, na hapa kwako pia yapo. Ni kazi ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, lakini yako mashirika ambayo kazi zao hazionekani, ni invisible. Na kwa bahati mbaya sana mashirika haya yako chini ya sheria zilizoundwa na Jamhuri au Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana vigezo wanavyopaswa kuvizingatia. Kushindwa kwao kunanifanya mimi kuwa na kazi kubwa ya kufuta mashirika ambayo yameshindwa kukidhi vigezo kila ninapofikia vikao vya robo mwaka, jambo ambalo silipendi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye mkoa wako kuna baadhi ya mashirika nilishayafuta, lakini kwa taarifa bado yanaendelea kufanya kazi kwenye mkoa wako. Hiyo nayo ni changamoto. Ni dhahiri kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya makao makuu ya mashirika yale na mashirika ambayo yako kwenye ngazi ya mikoa na wilaya. Kibinadamu, kila nilipopita nimesema yaendelee kufanya kazi hizo, na badala yake tutakaporudi kwenye kikao cha bodi cha mwezi Aprili, Mungu akinijalia uhai inshallah, tutajitafiti, tutajijadili tulikosea wapi, na wale wote ambao tumeona waliomba kufutwa au tuliwafuta na bado tunaona wako field, tutawaita, watatueleza. Hii maana yake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ama wamekimbia majukumu kwenye upande wangu, na baadhi yao wanakimbilia kwenda kujisajili mambo ya ndani kule, wanadhani kuna wepesi. Tutafuatiliana, tutaona kwa nini walihama kwetu wakaenda kule na kwa nini bado wanaendelea kufanya kazi. Baadhi tutayakuta hapa wakati wa utambulisho. Inawezekana ukiwa umeondoka, lakini utakaoacha watakwambia. Madhumuni mengine ambayo yametuleta hapa ni kutaka kujua kila shirika linafanya nini, wapi na kwa kiasi gani. Tunazo changamoto nyingi za kijamii, na baadhi ya mashirika yamekuwa yakitumia changamoto za wananchi wetu kwa kuwapiga picha wakiwa kwenye hali duni au mazingira magumu, wakapeleka kwenye mashirika mengine makubwa ya kitaifa kwenda kupata misaada. Misaada ile inapofika hatuoni ikiwanufaisha walengwa. Yako mashirika yanayohangaika na watoto wa mitaani na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Sina hakika tuna nyumba ngapi salama kwenye mkoa wa Kigoma, ziko wapi, zinafanya nini na kwa kiwango gani? Kuna watu wana vituo vya kulelea watoto, lakini hatuoni hitimisho, graduation ya wale watoto kwenye zile nyumba. Utaona tu kwamba mimi nalea watoto yatima. Ukimwambia unachukua yatima wa umri gani, wana graduate kwenye nyumba yako wakiwa na umri gani, wako wapi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huo umekuwa ni mtihani mkubwa sana. Hatuwezi kuachia hali hii ikaendelea. Lakini pamoja na hizo nyumba salama, bado tunao watoto wadogo ambao wanapaswa kuwepo shuleni sasa tunapozungumza, wako mitaani, wako mashambani, wako kwenye mazingira magumu. Hali ya kuwa katika usajili kwenye haya mashirika yako 193 wako ambao wamejisajili kufanya kazi kwa ajili ya watoto hao.
Haya yote ni mambo ambayo yametufanya tutoke ofisini tuje tuone changamoto zinazowakabili ni nini. Kwa maana hiyo, sisi tuliopo kwenye kazi hii leo, isije katokea ukadhania ni sifa nzuri kuikejeli serikali yako, kuisema vibaya taifa lako, ukidhania utapona. Hutopona.
Naye mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye ameeleza mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika maendeleo ya jamii ikiwemo sekta ya afya, kilimo, elimu, ulinzi na usalama wa jamii. Pia ametoa shukrani kwa viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa kushirikiana na serikali na kuhamasisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kulipa ada na kubuni miradi mbalimbali ili kuingiza kipato kwa faida ya maendeleo ya jamii.
Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, kwa kipindi cha mwaka 2023 mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Kigoma unakadiriwa kufikia shilingi bilioni 24. Ni mchango mkubwa na umewezesha kutekeleza shughuli mbalimbali katika afua za afya, elimu, ulinzi na usalama wa jamii, uwezeshaji wa jamii, maji, mazingira, kilimo, jinsia, nishati na haki za binadamu. Aidha, makundi mbalimbali ya wananchi yakiwemo ya watoto, wanawake, wanaume, wanafunzi, vijana, watu wenye ulemavu, wakulima na wajasiriamali kunufaika kupitia shughuli zilizotekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, mafanikio yanayotokana na majadiliano kupitia mikutano kama hii ni pamoja na kuibua hoja, lakini pia kutafuta suluhu ya hoja hizo, lengo likiwa ni kuboresha utendaji na kuleta ufanisi wakati wa utekelezaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa mfano, kupitia jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali la Agosti mwaka 2024, hoja mbili ziliibuliwa na ambazo mratibu wa mashirika amesema, lakini pia kiongozi wa mashirika ya kiserikali Bwana Alex Luoga ametaja baadhi ya changamoto hizo. Hoja ya kwanza ilikuwa ni miradi au shughuli zinazotekelezwa kwa kutumia michango ya ndani ya shirika au michango mingine, na hoja ilikuwa ni kwamba shughuli hizo zinafanywa, lakini taarifa ya utekelezaji haitolewi katika mamlaka za uratibu. Hoja ya pili ilikuwa ni mashirika yanayokuja kutekeleza miradi ya maendeleo katika mkoa wa Kigoma kutoshirikiana na mashirika yaliyosajiliwa mkoani Kigoma wakati wa utekelezaji wa miradi, na wakati huo yakiendelea kutoa ushirikiano au kushirikiana na mashirika ambayo yanatoka nje ya mkoa wetu. Lakini pia alidokeza kuhusu kutoshirikishwa kwa mashirika haya katika vikao vya ushauri hususan DCC na RCC. Kwa hiyo tutaongeza ushiriki wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kuweza kupata mawazo yao kwenye vikao hivi vya DCC na RCC. Lakini niwaombe sasa, kabla sijaendelea na hotuba yangu, lipeni ada, kwa sababu kwa kweli hapa anaondoka Hajati akiwa na picha ambayo sio nzuri sana. 25 tu, tunaongelea 243, lakini tunaongelea ada za mashirika 25. Pengine hili pia linawaathiri wanaolipa ada. Trust inaanza kuondoka kwa wanaokuja ili kufanya kazi na sisi, hivi wanashirikiana na watu ambao hata ada walipi. Kwa hiyo kwa mwali kuliwe na kwa somo kuliwe pia. Kwa hiyo tulipe ada ili tupate nguvu na ujasiri wa kuyakemea mashirika ambayo yanakuja hayafuati utaratibu wa kushirikiana na sisi. Fikiria wanakuja kushirikiana na sisi ambao hatujalipa ada. Kwa hiyo naomba nitoe wito huo ili tuwe kwenye nafasi nzuri. Ndugu viongozi na washiriki, serikali ya mkoa kama alivyoeleza Mheshimiwa Rasi imeendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ushirikiano ambao umewezesha miradi au shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika ngazi ya jamii kwa wakati. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati Wa viongozi wote wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yamekuwa mstari wa mbele kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na ofisi za serikali kupitia viongozi na watendaji wake. Hongereni sana. Pamoja na mchango unaotolewa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwenye maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Kigoma, bado zipo changamoto zinazokabili utendaji wa mashirika mengi. Changamoto kubwa zimekuwa ni ukosefu wa rasilimali fedha, rasilimali watu, lakini pia ukosefu wa miundombinu na vitendea kazi kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za mashirika. Changamoto nyingine ni ukosefu wa uwazi kwa baadhi ya mashirika, kutokuwa na mipango kazi ya shughuli zinazotekelezwa, mipango kazi iliyoidhinishwa na mamlaka husika. Aidha, hali ya uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji kwa kila robo mwaka kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwenda mamlaka za uratibu bado ipo chini sana. Ndugu viongozi na washiriki, ili kukabiliana na changamoto zilizotajwa hapo juu, serikali ya mkoa inaendelea kuhamasisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kubuni miradi ya uzalishaji ndani ya mashirika hayo ili kuingiza kipato, ambapo faida itakayopatikana inaweza kutumika kufadhili shughuli za maendeleo katika jamii kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 pamoja na marekebisho yake. Vile vile, serikali ya mkoa kupitia majukwaa mbalimbali imeendelea kuwakumbusha viongozi na watendaji wa mashirika kuzingatia maelekezo ya kisheria ili kuhakikisha hali ya uwazi na uwajibikaji kwa jamii inayohudumiwa inazingatiwa. Maelekezo mahususi ambayo yamekuwa yakitolewa ili kuboresha utendaji na ufanisi, na sasa naomba niwakumbushe tena maelekezo hayo kwa msisitizo. La kwanza ni kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujikita katika maeneo ya vijijini, kwa kuwa huko ndiko kwanza kuliko na wananchi wengi, lakini pili ndiko kuliko na changamoto nyingi za kijamii na kiuchumi. Jambo la pili ni mashirika yasiyo ya kiserikali kuwashirikisha walengwa au wanufaika wa miradi kuanzia hatua ya kuandaa mipango kazi kabla hata ya kuanza utekelezaji wa mipango kazi hiyo, ili waimiliki mipango hiyo, na kwa maana hiyo itakuwa ni rahisi na wao pia kumiliki hizo programu ambazo mnaziendesha. La tatu ni mashirika yote kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, lakini pia na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa. Na la nne ni mashirika kuendelea kutoa elimu ngazi ya jamii ili wananchi waweze kujitambua na kushiriki katika shughuli za maendeleo ikiwemo mazoezi ya kitaifa. Hivyo napenda nihitimishe hotuba yangu kwa kuwaomba washiriki wote kuwa makini kupokea mawasilisho ya mada zitakazotolewa. Aidha, nawakumbusha kutumia fursa hii adhimu na adimu kufanya majadiliano ya kina kuhusu mawasilisho yatakayotolewa, lengo likiwa ni kupata uelewa wa masuala mbalimbali ya kisera, kisheria, kanuni na miongozo iliyopo.
Baadhi ya wadau wameeleza kutofurahishwa na tabia za mashirika ambayo hayatambuliki serikalini.
Mimi kwa majina yangu naitwa Jacqueline Godwin Muhiba, ni katibu msaidizi mkoa wa Kigoma. Kitu ambacho nimeweza kuondoka nacho kwa siku ya leo, kwanza kabisa ninawashukuru viongozi wetu wa kitaifa wanaohusiana na mashirika binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Wametueleza mambo ambayo yanahusiana na mashirika, ni jinsi gani ambavyo shirika linaweza kuwa ama limesajiliwa, kama halijasajiliwa wameeleza namna gani ambavyo shirika lake linaweza likasimama. Pia kitu kingine ambacho nimekiona pale, walikuwepo watu ambao mashirika yao yalikuwa hayajasajiliwa. Niliona ni jinsi gani ambavyo msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali alivyokuwa akiwafuata na kuelekeza taratibu. Pia kitu kingine ambacho naweza kusema kwamba nimekipata, nimefurahi kwa sababu wamekuja Kigoma na wamesema kwamba mikutano yao mingi walikuwa wakiifanyia Dodoma, na wakaona kwamba Dodoma asilimia kubwa ya mashirika ama viongozi wa mashirika walikuwa hawafiki. Sasa wakaona ni vyema wawepo Kigoma kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali waweze kutoa kero zao.
Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia watu wakitoa kero zao kulingana na changamoto wanazokutana nazo katika mashirika yao. Unakuta wana wadhamini, wale wadhamini wana participate vizuri kuhakikisha kwamba shirika lile linafanya vizuri, lakini inaonekana kwamba ule ujanja ujanja ni kwamba wahusika wanajilimbikizia mali kwa ajili yao wenyewe bila kufanya kazi kama inavyostahili. Linaathiri kwa sababu wanawapa mashirika mengine wakati mgumu kuweza kufuatiliwa kutokana na wale wachache ambao hawafuati taratibu.
Ndiyo, kwa majina naitwa Gideon Leonard Yusufu, ni mratibu kutoka shirika la CARE International Tanzania. Tunafanya shughuli mbalimbali katika mkoa wa Kigoma. Tunajikita sana katika wilaya ya Buhigwe. Tunafanya sana katika eneo la kilimo, japo CARE tunafanya shughuli mbalimbali katika mikoa mingine. Kwanza tunashukuru sana uwepo wa kikao kama hiki. Ni kikao kizuri sana kwa upande wa wadau wanaochangia sana maendeleo katika jamii ya mkoa wa Kigoma. Napozungumzia swala la udanganyifu, ni swala ambalo sio zuri kwa sababu linanyima haki ya wananchi kupata maendeleo, kwa sababu zile rasilimali zilizotengwa kwa ajili ya jamii zinakuwa haziendi sehemu sahihi. Kwa hivyo nachokiomba ni kwamba kuondoa mzizi wote ambao unaonekana ni wa udanganyifu, ni vema serikali na wadau kuimarisha mahusiano ya kiutendaji. Hii itasaidia sana kwamba zile shughuli ambazo zimetarajiwa kufanyika katika eneo husika zinafanyika bila udanganyifu. Maanake kunakuwa na mazingira rafiki ya wadau na serikali na kuhakikisha kwamba zile rasilimali zinatekeleza kulingana na makubaliano yaliyoingiwa kati ya mfadhili na shirika husika. Kwa hivyo udanganyifu naiangalia katika eneo ambalo si zuri kiuadilifu. Kwa hivyo ni rai kwamba mashirika yote ambayo yanasaidia jamii mbalimbali kuondokana na hiyo dhana kama kuna hivyo viashiria vya udanganyifu, ili kwamba jamii iliyokusudiwa mwisho wa siku ndio inayoumia. Kwa hivyo kuruhusu ukweli na uwazi kuambatana, kwa sababu msingi wa kikao kama hiki kinaleta wadau mbalimbali na shirika sisi ama shirika tunaotekeleza shughuli mbalimbali kwenye jamii tunaongozwa kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa. Kwa hivyo kama kutakuwa na ushirikishwaji kuanzia ngazi zote, maana yake swala la udanganyifu naliona kama itakuwa halipo, kwa sababu kila mmoja kupitia vikao atakuwa anaelezea shughuli zake kiuwazi pasipo na shida.
Kwa jina ninaitwa Tunsume Fadhili Mwamaroba, ni mhasibu katika taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Kigoma. Kwa kweli kwenye mashirika ambayo yamesajiliwa lakini hayafanyi vizuri, yanaweza kuathiri mashirika mengine kwa sababu zifuatazo. Wengine wanaomba ushirika kwa ajili ya manufaa yao binafsi, si kama shirika, na kwa sababu wanatumia wao kama wao, inasababisha mashirika mengine kutoaminika katika jamii. Sasa ningependa kutoa rai kwa mashirika mengine ambayo yameomba huo kujiunga kwenye usajili, watumie kanuni, miongozo na maelekezo ambao wanapewa ili tuaminike katika jamii na kwa taifa kwa ujumla.
Nikilipoti kutoka mkoani Kigoma, Dina Daniel, Pius Media.